Karibu katika YouTube channel yangu. Kama bado hujasubscribe kwenye akaunti ya Cute Flora, please subscribe hapo kwenye alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Usisahau kulike pia usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. Pia usisahau kushika alama ya kengele, kila ninapokuja unakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Leo naelekeza namna ya kuosha kei zetu. Nadhani watu mtakuwa mnanielewa ninachosema kei. Njia salama ya kuosha kei, ikate harufu, kubaki na mnato, pia na kuwa na joto zuri sana, mume au mpenzi wako afurahie. Pia ni salama pia kwa afya yako. Njia ya kwanza ambayo nitatumia ni njia ya kutumia barafu. Kama mnavyoona, hili ni barafu ambalo tutatumia katika kusafisha kei yako. Hii njia ni salama kabisa. Utachukua barafu kipande kidogo kabisa. Utakata kipande kidogo kama nilivyokata mimi, hiki hapa. Utachukua hiki kipande na utakiweka kwa bibi yako. Yaani utaweka katika kei yako, utakiingiza kwa ndani kidogo sana. Ukishaingiza kwa ndani katika kei yako, tafadhali tafuta kitambaa chochote ambacho utakitumia kama pedi yako. Kipindi barafu hili liko katika kei yako, tafuta barafu kiasi kidogo sana na uweke katika kitambaa chako kama mimi ninavyoweka hapa, unavyoniona ninavyoweka. Utaweka hivi, utafunga. Alafu pia utavaa kitambaa chako, ikiwa hili pia litakuwa linachuja maji na kutoa uchafu wote, kurudisha misuli, kufanya kei yako iwe na joto, pia kufanya kuwa na mnato kila siku. Hii njia ni nzuri sana na haina madhara yoyote. Hiyo ni njia ya kutumia barafu kwa ajili ya kuosha kei yako au kusafisha kei. Pia tutumia njia nyingine ambayo njia tutakayotumia ni njia ya aloe vera gel. Njia ya aloe vera gel, the best medicine ambayo inafanya kazi 100% katika kei yako. Kwanza kabisa inasaidia kuua bakteria ambao wanasababisha fungus. Pia inasaidia kutoa harufu mbaya katika kei yako. Pia itakuletea mnato. Pia itakuletea mnato katika kei yako na kukupa joto zuri kabisa katika kei yako. Hii inasafisha katika 100% kabisa, utasafisha kei yako na hautapata madhara yoyote. Namna ya kusafisha kwa kutumia aloe vera gel. Tafuta aloe vera gel ambayo aloe vera gel yako isiwe aloe vera gel ya kopo langu kama hii unayoiona, kwa sababu aloe vera gel ya kopo langu hili ina asilimia kubwa ya chemical ambazo zimechanganywa katika aloe vera hii. Kwa hiyo wewe tafuta aloe vera gel ya miti kabisa na utoe ile gel ambayo itapatikana katikati ya ule mti wako. Ukishapata katikati ya mti wako, tafadhali shika aloe vera gel yako kama hivi, gel yako kama hivi ninavyoshika mimi, nadhani mmeona. Na uende katika kei yako na uanze kushika katika mashavu ya kei yako. Shika vizuri kabisa mashavu ya kei yako, shika vizuri mashavu ya kei yako, alafu baadaye uache kwa muda wa dakika 10 au dakika 20, nategemea na wewe muda wako. Alafu pia nawa kwa kutumia maji, itoe ile dawa, basi hiyo itafanya kazi kubwa sana. Hiyo ni tiba, ni namna ya kusafisha kwa kutumia aloe vera gel ambayo nimekuelekeza sasa hivi. Kwa hiyo hiyo inasaidia sana. Tafadhali usiingize aloe vera gel yako katika kei yako, yani ndani kabisa, kwa sababu hii gel aloe vera inafanya kazi ya uzazi wa mpango ambayo inazuia mimba, kutokupata kwa mimba. Kwa hiyo unatumia mara moja tu, kwa sababu utakapotumia kwa mara nyingi, utakapotumia ukaweka pale kwa bibi alafu siku hiyo ndo unataka mtoto, itafanya kazi ya kuzuia kama kidonge. Kwa hiyo wewe utatumia ambapo siku hutaki kupata mimba au siku hutaki kukutana na baba chanja, pia inasaidia sana. Pia katika kupata mimba inafanya kazi, sina asilimia nyingi sana katika swala hilo, lakini ninachojua inafanya kazi ya kusafisha na kuleta joto pia na mnato katika kei yako. Safisha kei yako kwa kutumia maji. Maji nikimaanisha maji yoyote ya baridi. Kama hauna maji ya baridi weka katika friji, tafadhali tafuta barafu kama la kwangu hili nililoweka hapa. Weka na maji yako kiasi katika barafu lako. Subiria kwa muda wa dakika moja tu, yatakuwa maji yako yamepata baridi, na uchukue maji yako haya uende ukanawe katika kei yako. Inafanya kazi ya kukata harufu mbaya katika kei, ile harufu ya kitunguu swaumu. Inafanya kazi ya kuleta mnato, inafanya kazi ya kubana kei yako ilolegea ilokuwa kubwa na kulifanya iwe ndogo kabisa. Pia inafanya kazi ya kuongeza joto kubwa katika kei yako. Pia Katika swala lingine la kufundisha kuhusu njia nyingine ni njia ya kuto kutumia vidole. Tafadhali usitumie kidole chako kusafisha kei yako kwa sababu kinaweza kukuletea madhara kama vile infection yoyote katika kei yako. Kwa sababu eneo la kei ni laini sana ambalo ukiingiza kama kucha zako zitakuwa ziko very strong na zimekatika vibaya, zinaweza zikafanya kwenda kukwangua katika kei yako kwa ndani. Hiyo itakusababisha kupata infection yoyote ambao utashangaa umepata magonjwa mbalimbali ambayo yanasababishwa na wadudu, kwa sababu wadudu wataenda kushambulia eneo hilo na kukuletea maradhi mbalimbali katika kei yako. Tafadhali usitumie kidole kusafisha kei yako, na wala usiingize kidole katika kei yako. Hiyo njia sio salama kusafisha kei yako. Pia njia nyingine ya kusafisha, hata kama utakuwa umetembea na mume wako labda au mpenzi wako na unataka kutoa zile shahawa nje katika ili kuweza kujisafisha, tafadhali lala chali na usubiri kwa muda wa dakika 30, zile zitajidilute zenyewe na kutoka zenyewe nje kama uchafu. Kwa hiyo hauna haja ya kuingiza kidole, hauna haja ya kufanya chochote. Wewe nawa tu kwa kutumia maji ya baridi itakusaidia sana kusafisha kei, kukata harufu na pia kuepusha na magonjwa kama ya infection na wadudu katika kei yako. Pia hakikisha haulali na chupi yoyote usiku. Hairuhusiwi kulala na chupi usiku kwa sababu inasababisha kuleta fungus. Chupi inafanya kazi ya kuobserve joto, kwa hiyo lile joto linalopatikana katika chupi litapelekea kwenda kukuletea bakteria kukimbilia katika eneo lile na kukuletea joto ambalo litapelekea kuwa na harufu mbaya, itapelekea kuwa na fungus, itapelekea kuwa na infection yoyote ile. Please, kama kuna sehemu hujaelewa naomba comment chini kabisa katika comment section. Nitakapokuja utakuwa wa kwanza kujibu comment yako. Usisahau kulike, pia comment na share, pia shika alama kengele, kila ninapokuja utakuwa wa kwanza.